Mtazamaji wa Channel 10, naomba basi nichukue nafasi hii nikukaribishe na nikualike katika wasaa huu wa Kidau cha Fanani. Leo ni Jumatano, basi tunaketi pamoja tuangalie zile ambazo zimekusanywa na mafanani wetu kutoka sehemu mbalimbali. Lakini mimi ni mwenyeji wako Samira Kiango, na kukusihi tuketi pamoja kuanzia sasa mpaka tamati kuyafahamu yale yote ambayo tutayaangalia kwenye safari hii ya Kidau cha Fanani. Lakini nikufahamishe, unajua sisi tunapenda sana joto, lakini kuna maeneo joto likizidi inakuwa ni kero kubwa, na wakati mwingine joto linapokuwa linazidi linaleta athari kwa wananchi wa eneo husika. Mfano mzuri ni huu ambapo Canada kule kusini magharibi mwa Pacific pametokea joto kali sana, joto ambalo limeenda mpaka nyuzi 49.5, joto ambalo limeleta athari kwa wananchi, na inadaiwa ama inasadikiwa ni kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, na inasemekana huenda hali hiyo ya joto kwa kiwango hicho ikaenea pia katika maeneo mengine. Umeona hapa sisi Tanzania tunaonaga wakati mwingine joto likizidi kidogo tu basi tunatafutana. Sasa imagine nyuzi joto 49 Canada kule. Tunawapa pole na tunawatakia sasa heri ya kupungua kwa haraka ya kiwango hicho cha joto. Na moja kwa moja tuketi kwenye safari yetu ya Kidau cha Fanani, tuanzie Katavi na hii ni makala ambayo imekuwa ikija, lakini sasa hivi imeleta matokeo chanya kutokana na makala ambazo zimetangulia kuhusiana na mgogoro uliokuwepo wa makaburi. Na sasa kule Katavi tunaona mkuu wa mkoa ameweza kuingilia kati mgogoro huu wa makaburi, ambapo Mwanamvua Mrindoko ameingilia kati mgogoro kati ya wananchi wa Jeshi la Wananchi JWTZ kuhusu eneo la makaburi lililopo kati ya Mpanda Hoteli mkoani Katavi, kata ya Mpanda. Hatua hiyo imemlazimu mkuu wa mkoa kutembelea eneo la makaburi. Imekuja kutokana na jitihada za Channel 10 kupitia kipindi hiki cha Kidau cha Fanani ambacho unakiangalia kwa muda huu, kuripoti mgogoro huo, na mgogoro huo umedumu kwa muda mrefu sana na umetengeneza mahusiano mabaya kati ya wananchi na jeshi hili. Tupate majibu haya kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko, ambapo makala imemulikwa kwa ukubwa wake kama alivyokuwa awali. Pasco Katona, karibu.
Akizungumza na Kidau cha Fanani, diwani wa kata ya Mpanda Hoteli Hamisi Misigaro mbele ya kamati ya ulinzi na usalama ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa amesema kuwa wanaliomba Jeshi la Wananchi kuwaachia eneo hilo lenye ekari 4.5 kwa ajili ya kuzikia wafu.
Jina langu naitwa Hamisi Lameck Misigaro, ndio diwani wa kata hii ya Mpanda Hoteli. Nadhani alikuja Mheshimiwa DC baada ya kusikia malalamiko. Namshukuru Mheshimiwa DC alikuja kusikiliza jambo hilo. Lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa kweli kwa eneo hili kwa sisi wananchi wa Mpanda Hoteli ni kama tunanyanyasika. Nasema tunanyanyasika kwa sababu gani? Eneo hili tangia mwaka 75 tulikuwa tunazika sisi hapa. Lakini baadaye hawa jeshi wamekuja mwaka 1986 wakaja wakuta wananchi tunazika mahali hapa, na alizindua padri mmoja baada ya kufiwa na mzee wetu akaja akazindua maeneo haya. Lakini pia Mheshimiwa mkuu wa mkoa, eneo hili ni haraka ya kwamba hapa ni jeshi, tumeshaiomba muda mrefu sana. Yaani hapa saizi kuna watu ambao wana maeneo yao, walituelewesha tukasema basi eneo kwa sababu tunasubiri utatuzi, ngoja tusubiri, ila isipokuwa kwenye pande wa hii ya kuhifadhi hao ndugu zetu marehemu tuendelee kuzika. Mbaya zaidi ni siku ile tarehe ngapi hiyo nilikuwa niko na mimi mwenyewe nilikuwa hapo tunachimba, akaja mwanajeshi akasema kwa sababu mmeshachimba basi sisi tunawaachia, lakini mhakikisha sichimbwe mtu mwingine tena kuzikiwa mahali hapa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kuna changamoto nyingi sana kwenye eneo la jeshi. Sema tu kwa sababu jeshi letu tunaliheshimu, ni jeshi ambalo linatulinda, tunaogopa saa zingine watu wengine kuongea. Hapa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, watu wanapelekwa huko wanapigwa. Hivi tumeshazika zaidi ya watu wawili watatu wanapigwa na watu wa jeshi. Kuna watu ambao wakiwa na shida ya kufanya kazi huko wanakuja wanakamata watu huku kwa nguvu wanapeleka kule. Sasa sisi huku kwetu wanajeshi tunawaheshimu. Watu wanaamua kunyamaza kimya, lakini ni shida, ni shida, ni shida kweli Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Ndugu zetu ambao wamekufa. Maana tuna muda mrefu sana tunazikia watu. Tangia mwaka 75 Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kumhamisha mtu ghafla kwa kweli inakuwa inaleta shida. Kwa hiyo naomba eneo hili watu waachie, wanao eneo kubwa zaidi ya heka 2100. Heka 2100 sisi hata heka 50 haifiki wala heka 20 haifiki. Heka 4.5 tu.
Kwa hiyo watu waachie kwanza wakati mnafanya utaratibu mwingine.
Sawa, shakuelewa mheshimiwa.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Mpanda Jamila Yusufu akiwa ameambatana na kamati yake ya ulinzi na usalama ngazi ya wilaya alikuwa na haya ya kueleza.
Hapo umefika kwa sababu pengine ya hayo malalamiko ambayo yamekuwepo ya wananchi. Mwanzoni walikuwa wanazika huku, lakini mwaka huu jeshi la wananchi likawaambia wasizike kwa sababu hili ni eneo la jeshi na kaburi ya mwisho iko maeneo fulani pale ambao walizika. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya sisi kuona hiyo changamoto sasa, na kwa sababu maeneo ya jeshi huwa yana taratibu zake, na sisi tulikuwa tumeomba wilaya kuachiwa sehemu fulani na eneo la jeshi, moja ya eneo ambalo tulikuwa tunategemea jeshi wakirudisha manispaa litarudi kwa wananchi, ni pamoja na eneo hili la makaburi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu yale majadiliano bado hayajafika mwisho, baada ya kuona hii changamoto nilimwagiza mkurugenzi wa manispaa atafute eneo mbadala ambalo wananchi wa eneo hili wanaweza wakasitiri wapendwa wao pale wanapotangulia mbele ya haki, kwa sababu kufa nayo ni ibada, hatujui mtu atakufa lini. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo tulifanya sisi ni kuhakikisha wananchi wa hapa inapotokea kuna mtu ametangulia mbele ya haki, basi angalau apate sehemu ya kuhifadhiwa ili wasiingie huku, kwa sababu wakiingia huku kwenye eneo la jeshi sasa wanakutana na sheria za jeshi ambazo zinalinda maeneo yao kwa mujibu wa sheria za nchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tulichokifanya kwa ngazi yetu ya wilaya ni kuhakikisha wananchi angalau wapate eneo la kusitiri wapendwa wao kwa muda mpaka pale ambapo jeshi la wananchi watakaporidhia.
Akizungumza na mwandishi wa Kidau cha Fanani, mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua amefika katika eneo lenye mgogoro na kujionea na kusema kuwa anawaomba wananchi kuendelea kuwa wavumilivu.
Ninachotaka kusema hapa ni kwamba mambo yote mawili ni mambo muhimu. Swala la ulinzi na usalama wetu kama Katavi na kama nchi ni swala la muhimu. Kwa hiyo kuwa na eneo la jeshi hapa na likawekwa miundombinu kwa ajili ya malengo ya ulinzi, nalo tulichukulia kwamba ni swala muhimu sana. Lakini na swala la pili ambalo ndio malalamiko yenyewe, swala la maziko, na lenyewe ni swala muhimu sana, kwa sababu binadamu wote tutaishia huko na tunahitaji kuhifadhiwa kwa heshima. Kwa hiyo kwanza nataka niweke sawa hapo, haya mambo tuyape umuhimu unaostahili, kwamba kila jambo lina umuhimu wake na lina unyeti wake na kila jambo lina faida kubwa kwetu sisi. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba kwa sababu ndio nimekuja kuona na mmesema ni ekari ngapi? 4.5 ndio eneo la maziko, na tunajua hapa jeshi wapo na kazi zao wameshaanza kazi za kiulinzi. Ninachotaka kusema ni kwamba nimepokea maombi yako Mheshimiwa Diwani na maombi ya wananchi. Mnipe muda nikayafanyie kazi, kwa sababu kinachoombwa ni kuliacha hilo eneo nje ya mipaka ya jeshi ili wananchi waendelee kulitumia kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya maziko. Sasa mniache nikawasiliane na viongozi wa ngazi ya taifa wa jeshi ili tuliweke sawa jambo hili. Umuhimu wa kuzika sisi wote tunaufahamu, lakini na umuhimu wa ulinzi sisi wote tunaufahamu. Kwa hiyo vyote viwili ni muhimu. Naomba mnipe muda, nimelipokea na nimeona hali halisi, nimeona kweli yako makaburi ya muda mrefu sana. Kwa maana hiyo, ina maana eneo hili lilikuwa linatumika tangu miaka iliyopita kama alivyosema viongozi. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema hapa ni kwamba wananchi tuendelee kuwa watulivu, muendelee kuzingatia masharti yaliyowekwa na wenzetu wa jeshi wakati tukiwa tunaendelea kulishughulikia ili sasa tuweze kupata idhini ya hizo ekari 4 mnazoomba ziendelee kuwa za maziko. Lakini kwa sasa hivi naomba muendelee kuheshimu. Mkuu wa wilaya alishatoa maelekezo, ameshatoa utaratibu wa kuhifadhi na kuzika. Kwa hiki kipindi kifupi tuufuate ule wakati tukisubiri tamko rasmi la ngazi ya taifa. Baada tu ya hapo basi mambo yataendelea, lakini kwa sasa tuzingatie kwanza. Tutulie kama tulivyotulia. Mheshimiwa Diwani amesema nyie ni watulivu na mnaheshimu. Endeleeni kuheshimu hivyo hivyo wakati hizi wiki moja mbili naendelea kulishughulikia hilo jambo. Baada ya hapo tutakuja kutoa tamko. Serikali imesema nini na tuweke utaratibu gani wa kulitumia.
Ninaye kuletea makala hii ya Kidau cha Fanani, na ikiwa ni sehemu ya tatu juu ya mgogoro wa wananchi na jeshi, kitengo cha rada juu ya eneo la kuzikia wafu, ni mimi Fanani wako Pasco Emmanuel Katona.
Asante Pasco Emmanuel Katona kwa mwendelezo wa makala hii ambayo tulianza nayo toka chini tukaenda ngazi ya katikati na hatimaye leo mkuu wa mkoa ametolea ufafanuzi juu ya huu mgogoro ambao ulikuwepo na umeendelea kuwepo kati ya JWTZ lakini pia na wananchi juu ya mgogoro wa makaburi, sehemu ambayo wanapotangulia mbele za haki basi wanakwenda kusitiriwa pale. Wenyeji ambao ni wananchi wanadai tangu mwaka 1975 wamekuwa wakifanya shughuli za mazishi, lakini mama amefafanua kuzika ni kuna umuhimu wake kwa sababu wote tutahitaji kuzikwa, lakini pia swala la ulinzi lina umuhimu wake kubwa zaidi. Amelibeba, analipeleka juu zaidi. Mamlaka zote mbili zitakaa pamoja, alafu watakapofikia maafikiano ndani ya 2 weeks, wiki mbili, tutajiunga tena na Pasco Katona katika kufahamu sasa wamepewa hizo eka 4.5 ambazo wanahitaji ama kuna njia gani nyingine ambayo wamekuja nayo. Endelea tu kufuatilia mfululizo wa makala hizi za Kidau cha Fanani kutoka hapa Channel 10. Hili ni la Katavi na sasa hivi tuangalie kuhusiana na wanawake kule Mbulu wanajaribu mbinu mpya na utafutaji wa kuni. Wanasema mtafutaji achoki. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kusema baada ya baadhi ya wanawake katika wilaya ya Mbulu mkoani Manyara kuja na mbinu mpya ya utafutaji wa kuni ili kuweza kukidhi mahitaji yao ya nyumbani. Tujiunge naye fanani wetu Elia Kimani akituangalia ni makala gani ama ni njia gani mbadala ambazo wanawake hawa Mbulu wamezitumia katika kuleta ama kupata kuni kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Karibu.
Sasa kakuwa lakini gari huwe.
Wanasema tembea uone. Kidao kimetembea na ndio maana imeona hili, lakini ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Kwa mbali nilidhani wanaangusha matunda, nikavutika kusogea karibu, kwa sababu Waswahili wanasema kuona ni kuamini. Lo, macho yangu ya mbali nusura yanidanganye, kwani baada ya kusogea macho yangu yakaelewa kuwa hii ni migunga maji, na kwa kawaida miti hii haitoi matunda ya kufaa kutumika na binadamu. Ndipo nikataka kufahamu kutoka kwa kina mama hawa kinachoendelea hapa kwa kutumia mti huu mrefu maarufu kama katani.
Tunatafuta kuni, ikuni kafu kafu na milingoti.
Lakini kwa nini aina hii ya utafutaji wa kuni katika eneo hili?
Natafuta kuni, natafuta kuni kavukavu, maana hizi mbichi haziruhusiwi kwa sababu ni maliasili.
Hii ni misitu mali asili.
Na baadaye maisha kuendelea nyumbani mara baada ya shughuli hii pevu.
Kuni za chini hamna. Tunatafuta hii milingoti kufutafuta ile kafu kafu ndio tunatumia nyumbani.
Shughuli hizi za utafutaji wa kuni na hata uchotaji wa maji kwa jamii nyingi zimeachwa kwa wanawake pekee. Hivyo kina mama hawa wanaona ni wajibu wao usio na upingamizi wowote.
Kisakasi. Kwani watakubali kutafuta kuni? Kuni si kazi ya kina mama. Wanapika jikoni si kina mama. Ndio shida yetu, sio kazi yao. Kisakasi.
Bagoda أقول.
Kidao kimeona hili kwa leo, nacho kinaondoka katika eneo hili. Mwangusha kuni wako ni Elia Kimani kutoka katika mkoa wa Manyara.
Wewe Elia ni mwangusha kuni, lakini sikuona ukikamata hiyo fimbo aina ya katani kwa ajili ya kuonyesha sasa umwamba katika kuwasaidia kina mama kupata kuni zile ambazo ni kavu na kuondokana na lile wimbi la ukataji wa miti katika kuendelea kuhifadhi mandhari ya mazingira kama ambavyo serikali imeendelea kusisitiza katika hali ya kutunzaji wa mazingira. Kwa hiyo tuwape hongera wanawake wa Mbulu kule Manyara kwa kuibuka na njia nzuri zaidi ambayo ya hakika itaendelea kufanya miti yetu kustawi katika hali ya uzuri na ule hali ya ukijani ukaendelea kumea zaidi katika maeneo hayo, lakini pia maeneo ya jirani. Natumaini wakati mwingine Elia Kimani ukiwa mkata kuni mzuri tutaona hapo ukiwa unafanya yako. Lakini nakushukuru kwa makala nzuri ya Kidau cha Fanani kutoka kwa wanawake wa Mbulu na jinsi ambavyo wamekuja na staili hiyo.
Ya kupata kuni ambazo pia zinakuwa ni kavu zaidi, unachukua na moja kwa moja unapeleka jikoni, basi chakula kinakuwa kipo tayari ndani ya muda mfupi. Hii kwa wale wa vijijini tuliokulia ndio tunaelewa, lakini hawa wa mjini kidogo itakuwa ni hadithi. Haya, Tabora tuone kuhusiana na shule ya sekondari ya wasichana Mwanzori. Shule ya sekondari ya Mwanzori iliyopo wilaya ya Nzega mkoani Tabora yenyewe inakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa huduma ya maji, hali ambayo inasababisha shule hiyo kushindwa kuwa ya bweni, hivyo kulazimu wasichana kutembea umbali mrefu zaidi. Mafanani wetu ni Pendo Salu.
Shule ya wasichana Mwanzori ipo umbali wa kilomita 25 kutoka halmashauri ya mji wa Nzega. Kwa sasa shule hii ni ya kutwa kutokana na kukosekana kwa huduma ya maji katika eneo hili.
Watoto wengi wa kike wanaacha shule kwa sababu wakiwa wanakuja, mfano masika, mito inakuwa inajaa maji. Tulikuwa tunaomba serikali tusaidie kutuletea maji ili wanafunzi ambao wanatoka mbali, ambao wanataka kusomea hapa, wako nanilii nje ya Nzega, waje na wenyewe kusomea hapa. Tulikuwa tunaomba sana maji.
Wasichana wengi sana hapa tunaathiriwa kwa ukosefu wa maji. Kwa kipindi msichana afikapo period huwa anahangaika sana kupata maji. Hivyo tunaomba serikali mliangalie ili mtusaidie muweze kulitatua ili shule ianze rasmi bweni mwakani.
Si kwa wanafunzi tu, hali hii imekuwa ni changamoto pia hata kwa walimu.
Kwa hiyo kwa sasa hivi tunahitaji maji. Maji ya Ziwa Victoria yakija tayari mwakani shule inaweza ikaanza bweni.
Nyero Kidaha ni diwani wa kata ya Mwanzori, anabainisha jitihada ambazo wamejaribu kuzifanya ili kuhakikisha maji yanapatikana kutokana na umuhimu wa shule hii.
Hali ya upatikanaji wa maji katika shule hii ya Mwanzori ni shida kubwa sana, maana tumejaribu kuchimba visima karibu mara tatu, lakini mafanikio hatujaweza kufanikiwa.
Kwa kuliona hili, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira NZUWASA tayari imeweka mikakati na imeanza jitihada za kuhakikisha maji ya mradi mkubwa wa Ziwa Victoria yanafika shuleni hapo ili kuondoa adha kwa wanafunzi.
Na unaweza kuona Mwanzori kule ambapo serikali imewekeza, imejenga shule nzuri sana ya wasichana kule, ambao tunaamini kabisa kwamba inaweza ikawa shule bora kwenye mkoa wa Tabora, lakini eneo lile ambapo ni tengevu kweli kweli, lakini halina maji ya kutosha. Kwa hiyo tunaanza mradi huo kupeleka maji kule. Serikali imeshaleta fedha yote na tunaamini tutatekeleza mradi huu kwa muda mfupi kweli kweli. Usiku na mchana tutaifanya kazi hii kuhakikisha kwamba maji yanafika kule na yanawafikia watu kule, ili wenzetu wa elimu sasa waanze kupambana kuzalisha mabinti wa kutosha wenye elimu ya kutosha watakao kwenda kumuunga mkono mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Kutoka wilaya ya Nzega mkoani Tabora, Pendo Salu, Channel 10.
Haya ni shule hiyo ya wasichana ya Mwanzori ambayo sasa uhaba wa maji umepelekea shule hiyo kutokuwa ya bweni, ambapo sasa inasababisha wasichana kutembea umbali mrefu kwa ajili ya kupata huduma hiyo ya maji. Na twende Mbeya, lakini hii ni majibu ama ni matokeo ya kidau cha Fanani ambapo takribani siku chache huko Channel 10 kupitia kipindi hiki cha kidau cha Fanani kilikuletea nyumba ya maajabu ambayo watu wengi walishangaa ni nyumba ya miti na kwaje kwaje. Sasa baada ya kuona kipindi hiki cha Kidau kuibua ubunifu lakini kazi ya mzee Samuel Marijani kule Mbeya ambaye yeye alijenga nyumba yake juu ya mti iliyopo kata ya Kolobe jijini Mbeya, na baadhi ya watu mbalimbali wamejitokeza sasa kushangaa ubunifu huo. Hata hivyo, serikali ya mkoa wa Mbeya yenyewe imeahidi kuwajengea uwezo wabunifu mbalimbali waliopo mkoani humo akiwemo mzee mwenyewe Marijani ili waweze kufaidika na ubunifu wao kwa kutengeneza mazingira mazuri ya utalii.
Akizungumza na Kidau cha Fanani, mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera amesema wamekusudia kuendeleza mawazo ya wabunifu ili waweze kujiingizia kipato baada ya kuwatambua na kuwawezesha kiuchumi, huku akiahidi kuwa baada ya kuwatambua watawajengea uwezo kupitia vyuo vinavyoendeleza ubunifu ikiwemo chuo cha sayansi na teknolojia Mbeya MUST na chuo cha uhasibu TIA.
Katika mkoa wetu wa Mbeya tunao wabunifu wa aina mbalimbali. Ukiangalia kuna wabunifu ambao wanajenga nyumba kwenye labda juu ya mti, lakini pia wana ubunifu kuhusu masuala ya umeme, kuwa na vifaa mbalimbali ambavyo Vina security kwa ajili ya masuala ya usalama. Kwa ubunifu kwa aina mbalimbali. Sasa kama serikali ya mkoa huu wa Mbeya tumeamua sasa kuwatambua wale wabunifu wote. Tunafanya tathmini ya kuwafahamu wabunifu wote wa mkoa huu wa Mbeya, ili sasa tukishawabaini kwa namna moja au nyingine, hatua inayofuata tutakayoanza nayo sasa ni kwamba kwanza kutambua ni aina gani ya ubunifu alionao. Baada ya kujua aina gani ya ubunifu alionao, tunakwenda kuangalia ni wapi anaweza akatumika. Je, kwenye shule za sekondari? Je, kwenye vituo vya afya au kwenye mazingira ya kibiashara? Lakini baada ya kutambua maeneo ambayo atafanyia shughuli zake na kujua kwamba wabunifu wanapatikana wapi na wanafanya shughuli gani, tunataka sasa tuje kwenye hatua ya pili kwamba tuwatengenezee mazingira sasa kuanza kuingiza fedha na kipato kwenye maisha yao. Na tukishawatambua wakishaanza kuingiza kipato, hatua inayofuata waanze kulipa kodi. Kwa namna moja au nyingine, tunaamini tukishawajengea uwezo na wakishakuwa wamekaa sehemu husika ambayo eneo moja la wabunifu, lakini pia tukajua wanafanya shughuli gani, tuna uwezo sasa wa kuendelea kupata mapato kupitia upande huu wa ubunifu. Na ubunifu huu upo kwenye nyanja mbalimbali, kwenye nyanja za kuendeleza kwenye mambo ya sayansi na teknolojia, lakini pia kwenye mambo mengine hata ya ujenzi kwa kutumia ubunifu, lakini pia kwenye mambo mengine yanaweza kapelekea hata kuongezeka kwa utalii kutokana na huo ubunifu kwa namna moja au nyingine. Kwa kama serikali ya mkoa huu wa Mbeya, tumeona sekta hii hatuwezi tukaiacha ya wabunifu ili kuweza kuwatambua na pia tuweze kupata tija ya ubunifu wao, sio kuwaacha tu wanatelekezwa na hakuna namna yoyote ile ya kuinua taaluma yao waliobuni au uwezo wao walioonyesha, ili tuweze kuendelea kuendeleza vipaji mbalimbali ambavyo baadaye vinaweza kuwa na manufaa makubwa sana kwenye nchi yetu hii na hata kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Lakini jambo la pili ni swala la mafanikio. Masuala haya ya wabunifu ni watu muhimu sana kwa sababu pia ni kichocheo cha maendeleo. Tukishawatambua vizuri na tukajua shughuli zao wanazofanya, tunaweza tukatengeneza maendeleo makubwa sana kwenye mkoa wetu wa Mbeya, kwa sababu once mtu unavyompata mtu amejenga nyumba juu ya mti, maanake tunaenda kuingiza mna utalii hapo ndani yake.
Mzee Samuel Marijani ambaye amejenga juu ya miti amesema kwa sasa anapokea majirani wengi kutoka maeneo mbalimbali ambao wamekuwa wakivutiwa na nyumba hiyo, huku akitumia fursa hiyo kuwauzia vinywaji kama sehemu ya kiingilio kwa wanaohitaji kutembelea nyumbani kwake.
Nimekutana na mwitikio wa watu wengi waliojionea live na waliniambia kabisa kwamba walishuhudia jambo hilo kwenye TV zao wakati Channel 10 iliporusha tangazo hili. Na toka wakati huo nimekuwa na watu wengi majirani ambao wameweza kufika kwa mguu ili kujionea sasa kile ambacho walikiona kwenye TV ya Channel 10. Na wale ambao sasa hawakuona kwenye TV waliona kwenye mtandao wa kijamii wa Channel 10, na wao pia wametoa pongezi sana kwenye mitandao hiyo. Mojawapo ni kijana wangu aliyeona hilo kutoka Johannesburg. Wamesema hii imewakweza hata wao pia kwamba eneo lao wanaloishi hapa limefahamika kwamba lina kivutio fulani ambacho hakipatikani kwingine, tofauti na kabla hamjalitangaza. Sasa ni kama wanasema tunaenda sasa kifua mbele kwamba jambo fulani sio la kawaida, limefanyika katika eneo la kwao wenyewe. Isipokuwa bado uwezo wangu wa kiuchumi unanibana. Hapa chini penyewe tunapokanyaga ni mavumbi na matope. Ili pafae kabisa kuwa eneo la kitalii lenye mvuto ambalo watu watapatembelea kama eneo la utalii, panatakiwa hata hapo chini yake tunapokanyaga pangewekwa tofali ambazo nimezisakafia kwa saruji ili watu wasichafuke, na kuzunguka bustani zote zinazunguka eneo hili kama ninavyoonaga viunga vingine vilivyofanyika. Kwa kweli hapa pangevutia sana sana watu, na hivyo ingekuwa chanzo kizuri kipato kwangu na kwa serikali, na hasa kama serikali kipatambua na kujisajilia na pakatambulika kama sehemu inayotambulika na serikali, Iniwezeshe sasa kwamba pakidhi viwango vya kupendeza watu.
Kamera ya Kidau cha Fanani ilifanikiwa kuwapata majirani waliokuwa wakitembelea eneo hilo ili kujionea ubunifu wa mzee Samuel Marijani ambaye amejenga juu ya miti umbali wa zaidi ya mita 6 kutoka chini ya ardhi.
Shangazwa sana baada ya kupanda huko juu, nikakuta kuna hoteli, kuna hewa ya ajabu, kuna hewa nzuri inavutia. Hata nimelazimika kupata kasoda ka shilingi 500 kwa sababu hewa iliyopo kule, soda yenyewe sio lazima uweke kwenye friji, imejieleza, imejifanyia baridi yenyewe. Kwa hiyo sasa hakika na watu wengine nawaalika waje washuhudie. Huwa tunaona sehemu nyingine tu na hakika kwamba katika mkoa wa Mbeya ni pa kwanza hapa. Sehemu zote nimehangaika kutembea, lakini hapa huyu jamani wa ajabu sana, sijui alipata wapi akili.
Nimekuja kuangalia eneo lililojengwa kwenye miti. Nimeridhika nilipopaona, nikanunua na soda ya 500. Pazuri sana, panapendeza ni kwa kweli.
Aidha, mzee huyu amejenga nyumba mbili juu ya miti ambazo zimegawanywa maeneo tofauti ikiwemo ukumbi wa mpira, eneo la chakula na mapishi, ambapo pia ni baba watoto wawili, ingawa kwa sasa anaishi peke yake baada ya kuachana na mke wake. Mtazamaji wa kipindi cha Kidau cha Fanani, kwa mara nyingine fanani wako nimefika tena kwa mzee Samuel Marijani, mzee mwenye umri wa miaka 62 ambaye amejenga juu ya miti. Baba huyu anaishi eneo hili akiwa ni yeye peke yake, na hapa kama unavyoona watu wanaweza kufikiria yeye kujenga juu ya mti labda ni mtu ambaye ni chizi. Kwa kweli ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine, kwa fanani wako ambaye nimefika hapa, ninaona kwa akili zake uko timamu. Ukiangalia nyuma yangu unaona kuna usafiri. Ukiangalia katika maeneo haya amejenga, ana nyumba nyingine ambayo ni nyumba ya kuishi kama ambavyo tunazoishi nyumba sisi wenyewe. Hivyo kujenga eneo hili anasema ni eneo ambalo anahitaji kuondoa stress, lakini pia anahitaji iwe ni sehemu ya kumuingizia kipato kiuchumi. Nikiripoti kutoka katika mtaa huu wa DDC kata ya Kalobe jijini Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10.
Vijana wa mjini wanaosema wao wanasema imeisha hiyo tayari, kwa sababu jambo kama jambo tayari limeshafika kwa mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera. Amelichukua hilo kwa ajili sasa ya kuambukiza wengine ubunifu kama huu ubunifu wa mzee Marijani, ambaye yeye sasa inawezekana akawa ni mwalimu lakini akaongezewa pia ujuzi zaidi, tukapata nyumba nyingi ambazo zitakwenda kujengwa juu ya miti, ikawa ni moja ya utalii mkubwa katika jiji la Mbeya. Lakini pia kuna vitu ambavyo mzee Marijani kwa upande wake ameviomba. Kwa maana hiyo, kwa sababu tayari jambo limeshafika serikalini na mkuu wa mkoa ameshalizungumza, tunatumaini yale maombi ya mzee Marijani, lakini pia kwa faida ya watu wa Mbeya na wale ambao wenye bunifu zao ili zipelekwe mbele waweze kufikia malengo ambayo yatakuwa ni makubwa lakini yenye faida kwa jamii ambayo ya Mbeya, lakini hata kwa wageni ambao watafika katika eneo hilo na kujionea utalii wa nyumba juu ya miti. Lakini hata wewe ukifika, kanunue angalau soda ama maji kwa ajili ya kumuunga mkono mzee Marijani. Nikupe tena hongera kwa mara nyingine Epimachus Apolinari kwa kufuatilia mwisho. Tumeona sasa matokeo mazuri kama ambavyo tumeyaona kupitia mkuu wa mkoa. Tumalize na Simiyu ambapo tunaambiwa hatimaye serikali imekamilisha ujenzi wa mradi mkubwa wa chujio la maji wilayani Maswa mkoani Simiyu ambao umegharimu bilioni 3.5, hatua ambayo imewezesha wananchi kuanza kupata maji safi na salama na kuacha kunywa maji yenye tope. Fanani wetu anatujuza zaidi Aidan Mhando.
Wakizungumza na Channel 10 Habari, wananchi wa wilaya ya Maswa wanaishukuru serikali kwa kuweza kuhakikisha mradi huo wa chujio la maji unakamilika, kwani hatua hiyo imewezesha kuanza kupata huduma ya maji safi na salama na kuondokana na adha ya kutumia maji ambayo yalikuwa yamejaa tope, jambo ambalo lingeweza kuendelea kusababisha kupata magonjwa ya milipuko.
Ni maji ambayo yalikuwa yana rangi ambayo kwa kweli haikuwa salama. Kama ulikuwa unabeba yale maji kupeleka bafuni kwenda kuyaoga, kwa kweli ukifika bafuni unahisi kama unaongeza uchafu juu ya uchafu mwingine. Lakini sasa hivi tunashukuru Mungu, baada ya ukamilikaji wa chujio la maji, kwa kweli tunapata maji mazuri.
Kwa sasa tunapata maji kwa wingi na maji salama, safi, kwa usafi ni masafi na ni maji salama. Kwa kweli kwenye huduma ya maji kwa sasa kwa Maswa Hatuwezi kusema. Tangu chujio limekuja, limetengenezwa, maji tunapata mazuri, maji salama, maji safi, tunapata kwa wakati.
Maji ambayo tunayapeleka kwa wananchi ni safi na salama, nawahakikishia.
Akizungumzia kukamilika kwa chujio hilo la maji, mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira wilayani Maswa, Mhandisi Matias Nandi, anasema serikali imetoa tena fedha kwa ajili ya ujenzi wa tenki kubwa la maji, huku mamlaka hiyo ikiwa katika mpango wa kurekebisha miundombinu ya maji.
Serikali kwa kuona hilo imeona iko haja sasa, baada ya kukamilika kwa mradi huu, tunaandika andiko lingine kwa ajili ya kuanza kupeleka kubadilisha baadhi ya mifumo, lakini na kuongeza upatikanaji wa maji kwa maana ya mtandao. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Maji Jumaa Aweso ameelekeza wazi kabisa kwamba sasa baada ya mradi huu kukamilika, na sisi kipimo chetu cha kwanza kuhakikisha wananchi wanapata huduma safi na salama.
Mradi huu ulikuwa unahusisha ujenzi wa jengo la utawala, chujio, tenki la kusafishia maji na jengo la mfumo wa kufua upepo kwa ajili ya kusafisha maji.
Nikiripoti kutoka katika mradi huu mkubwa wa chujio la maji hapa wilayani Maswa mkoani Simiyu, mimi ni Aidan Mhando wa Channel 10.
Makala yetu ya mwisho ya bilioni 3.5 ambazo zimekamilisha mradi wa chujio la maji kule Simiyu. Hatimaye sasa wananchi hawana tena hofu ya kufikiri kuwaza mara mbili mbili, nioge nisioge, ninywe nisinywe. Hatimaye sasa hivi maji ni safi na salama. Yale maambukizi ya magonjwa ya hapa na pale yanakuwa ni historia kwa wananchi wa Simiyu kwa kuwekewa hizo bilioni 3 ambazo zimefanikisha kuweza kupatikana kwa chujio hilo. Sasa hivi kuoga hata mara tatu, asubuhi, mchana, jioni, kwa sababu maji ni masafi, maji hayana tope, maji hayana vumbi, ni wewe tu vile ambavyo utaamua. Basi nami ni washukuru nyote ambao mmeweza kutuandalia lakini kukusanya makala hizi ambazo zimesikika na kuonekana mbele ya luninga yako ya Channel 10 kwa kile ambacho umekusanya, na mengi ni majibu ya makala mbalimbali ambazo zimepita. Matokeo tunayaona kwamba Channel 10 inasikika, inakufikia popote ulipo. Kile ambacho kinaonekana basi hapa majibu yake yanapatikana kupitia wahusika. Usisite kutuletea lolote ambalo unahisi ni tatizo katika eneo lako kupitia meza hii ya Kidau cha Fanani. Asante kwa mara nyingine. Mimi ni Samira Kiango, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vingine vinavyoendelea kutoka hapa. Kwaheri.